Nimekuja kumpaka mtu nini? Mafuta. Akamwambia, niitie watoto wako wote waje. Baba anawapenda watoto wake, akawaita watoto wake, mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, akaita watoto wake wote, ili kwa sababu kuna jambo jema. Hebu sema amen. Kuna jambo jema. Akasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, ikawa alipokuja akamtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wake. Ikifika ya muda Mungu kukuchagua kumtumikia, huwa haangalii hata swala la urefu, haangalii swala la huruma, haangalii jinsi ulivyo. Mungu akipanga kukutumia anakutumia vile vile anavyotaka yeye, kwa jina la Yesu. Sikiliza, anakutumia vile vile ulivyo. Uwe ni mfupi sana, haijalishi. Uwe ni mrefu sana, haijalishi. Eliabu amepigana vita. Eliabu ni mtu wa Mungu. Eliabu anajua vitu vingi, ila Bwana anamkataa. Anamwambia Samueli, usiangalie. Anasema usimtazame uso wake wala urefu wake wala kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu wanavyoangalia, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Hebu mwambie mwenzio, bali Bwana, sauti, bali Bwana hutazama moyo. Muulize mwenzio, wewe unatazama nini? Yeye anatazama sura. Akitaka kuchumbia anatazama sura. Anaanza kusema tukizaa watoto sasa itakuwaje? Ndipo Yese ni baba. Hebu sema baba. Ndipo Yese akamuita Abinamu, akampitisha mbele ya Samueli. Samueli amekaa na pembe, anamwambia, akasema na Bwana, Bwana amemchagua huyu. Ndipo Yese akapitisha Yese tena akampitisha mwingine Shama, naye akasema Bwana hajamchagua huyu. Yesu akampitisha mwanaye wa saba, wanaye saba mbele ya Samueli. Samueli akasema yeye Bwana hajawachagua. Watoto wangapi? Saba. Yaani ni kama wewe ulivyo hivi baba, una watoto wako, alafu unawapeleka mbele za nani? Mbele za Bwana. Alafu Bwana unamwambia ni watoto wangu ni hawa, naomba uwapake mafuta kama umemchagua. Watoto saba wote. Wote ana watoto saba. Alafu baadaye mtumishi wa Mungu anasema hawa saba wote hawajachaguliwa. Saba wote wamepigana vita, wana sifa za kuwa wafalme baadaye, ila anasema hawajafanya nini? Hawajachaguliwa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema amesaliwa mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wakamlete, kwa sababu hatutaketi mpaka atakapokuja huku. Basi akatuma mtu akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye Samueli. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta akamtia mafuta katika ndugu zake, na Roho wa Bwana akamwijilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka zake akaenda Rama. Tumpigie makofi mtumishi wa Bwana huyu. Amefika mwenye kusudi, mafuta yamekubali, yakafunguliwa mafuta. Hebu sema amen. Mwenye kusudi akawekewa mafuta, yameingia yale mafuta, afu na Roho wa Bwana akajaa ndani yake kwa nguvu. Somo langu linaitwa wameiona hatima yako wakakuficha jangwani. Hebu sema amen.
Amen.
Mwambie sasa mwenzio, umeelewa tofauti ya baba? Kwa sababu tumegundua mpaka mama wa moto amelipanga somo namna hii. Kwa hiyo baba lazima uwe tofauti. Kwa sababu mama wa moto anakuja kwa kasi. Hamisi anakuja kwa kasi. Watumishi wa Mungu hapa wanakuja kwa kasi. Hebu sema amen. Akamtia mafuta sababu Daudi alikuwa na